Hamjambo wanagenzi ya gredi ya pili, karibuni darasani. Kipindi hiki tutasoma Kiswahili kuhusu maneno ya adabu na heshima. Maneno ya adabu na heshima. Neno letu la kwanza ni tafadhali. Tafadhali ni neno la kumwomba mtu kwa heshima afanye jambo fulani. Neno letu la kwanza la adabu na heshima ni tafadhali, ambalo maana yake ni neno la kumwomba mtu kwa heshima afanye jambo fulani. Kwa mfano, tafadhali nisaidie kalamu. Tafadhali nisaidie penseli. Tafadhali njoo tusome. Tafadhali nisindikize nje. Kumaanisha unamwomba mtu kwa heshima afanye jambo fulani. Neno la pili ni hodi. Hodi ni neno linalotumika kuita mlangoni ili kuomba ruhusa ya kuingia ndani. Hodi ni neno la heshima ambalo linatumika wakati unaita mlangoni ili kuomba ruhusa ya kuingia mahali. Kwa mfano, ukitembelea watu utabisha mlangoni. Utasema hodi, hodi. Hapo unatumia neno la adabu ndiposa uweze kuruhusiwa kuingia ndani. Naye utakayembishia naye atakwambia nini? Neno la tatu ambalo ni karibu. Neno hili lina maana kuwa ni neno la kumuitikia mtu anayebisha hodi mlangoni au kugonga mlango aweze kuingia ndani. Karibu ni neno linalotumika kumuitikia mtu anayebisha mlangoni ndiposa aweze kuingia ndani. Kwa hivyo mtu akibisha hodi, nawe utamwambia karibu. Hayo ni maneno ya adabu na heshima. Maana nyingine ya neno karibu ni neno la kumuaga mtu anayetoka nyumbani kwako, likimaanisha kuwa anakaribishwa tena. Maana nyingine la karibu, mbali na kumkaribisha mtu nyumbani baada ya kubisha mlangoni, ni neno la kumuaga mtu anayetoka nyumbani kwako na umaanisha kuwa unamkaribisha kwako tena. Kwa hivyo utamuaga nenda salama, karibu tena. Karibu. Ukimwambia karibu inamaanisha unataka akutembelee tena. Neno la nne ni ninaomba. Ninaomba ambalo maana yake ni taka msaada kutoka kwa mtu mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Unapotumia neno ninaomba ni vile unataka msaada kutoka kwa mtu mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Kwa mfano, ninaomba uniazime kitabu. Maana yake ni kuwa mtu huyu ambaye ana kitabu ana uwezo wa kuwa na kitu kama hicho, kwa hivyo unamuomba aweze kukusaidia. Sawa sawa. Kwa hivyo neno ninaomba linatumika wakati unaomba msaada kutoka kwa mtu mwenye uwezo. Ninaomba unilipie nauli. Maana mtu huyu unayemuomba akufanyie jambo ana uwezo wa kufanya hivyo. Ninaomba unisaidie na chakula. Maana yake mtu huyu unayemuomba ana chakula, kwa hivyo anaweza akakusaidia. Ni vizuri tutumie maneno haya ya adabu na heshima tunapozungumza na watu wengine. Neno letu la tano ni nashukuru, na maana yake ni neno linalotumika kuonyesha kuupokea kwa mikono miwili wema uliotendewa. Nirudie, nashukuru ni neno linalotumika kuonyesha kuupokea kwa mikono miwili wema uliotendewa. Mfano, unapotendewa wema na mtu mwingine, tumia neno nashukuru. Mtu amekutendea mema, nawe mwambie nashukuru. Kwa mfano, mtu amekuwezesha kukutoa kwenye shida fulani au amekusaidia na kitu ambacho hukuwa nacho, nawe unamwambia nashukuru. Sawa sawa. Neno jingine ni asante.
Asante ni tamko analotoa mtu wakati wa kushukuru. Tamko analotoa mtu wakati wa kushukuru ni asante. Vilevile neno hili linatumika wakati umefanyiwa jambo na mtu fulani. Kwa hivyo utatoa neno asante kwa kumwonyesha unashukuru kabisa. Neno hili linakaribiana na neno nashukuru. Sana sana tunatumia neno asante. Ni vizuri uongezee msamiati wa nashukuru. Ukinitendea jambo nzuri, nami nakwambia asante. Umenisaidia kwa kitu sikuwa nacho, nasema asante. Tuko pamoja? Hili ni neno la adabu na heshima. Neno letu la saba ni pole. Pole ni neno linalotumiwa kumliwaza mtu aliyepata shida fulani au aliyefikwa na msiba. Pole ni neno linalotumiwa kumliwaza mtu aliyepata shida fulani au aliyefikwa na msiba. Tupate mifano. Mtu anapokuwa kwenye shida fulani, tuseme ya ugonjwa au ajali, ukienda kumwona utamwambia pole, pole. Au kuna jambo mbaya ambalo limempata, utaambia mtu pole kwa msiba, hasa wa kufiwa. Mtu anapofiwa unaenda kumwona na unamwambia pole kwa kufiwa, pole kwa ajali, pole kwa kuugua. Neno hili ni la adabu na heshima ambalo unatumia unapomliwaza mtu ambaye amepatwa na shida fulani. Pole kwa kupoteza mali yako. Pole kwa kuchoka. Maneno haya yanasaidia sana, na mtu anapoambiwa maneno haya anajihisi vizuri kabisa. Na ukiambiwa pole unasema asante au nashukuru. Sawa sawa. Tuna neno nyingine ambalo ni nisamehe. Nisamehe ni tamko la kutaka radhi au kuomba msamaha baada ya kufanya kitendo kisichofaa. Nisamehe ni tamko la kutaka radhi au kuomba msamaha baada ya kufanya kitendo kisichofaa. Na ni vizuri sana tuwe watu ambao wanaweza omba msamaha. Unapofanyia mtu jambo ambalo si nzuri, nyenyekea na umwambie nisamehe. Nisamehe, sitarudia kosa hilo tena. Nisamehe kwa kukuudhi. Nisamehe nimechelewa. Nisamehe sikufanya kazi yako. Kwa hivyo neno hili ni la adabu na heshima, na unapolitamka unaambia mtu, naye atashusha ile hasira aliyokuwa nayo na kukusamehe. Sawa sawa. Neno letu la tisa ni samahani. Samahani ni neno ambalo linataka kukaribiana na neno nisamehe. Na neno hili ni ombi la kutaka kuhurumiwa au ni tamko la kutaka radhi au kuomba msamaha. Linatumika wakati unataka kuhurumiwa au kuomba radhi. Mara nyingine unapoomba msamaha, utasema samahani, sikutaka kufanya jambo hilo. Samahani, naomba radhi. Samahani. Kwa hivyo neno hili ni la kuomba msamaha, linakaribiana sana na neno nisamehe. Sawa sawa. Natumai umependa kipindi hiki ambacho nimekileta kwako kuhusu maneno ya adabu na heshima. Ningekusihi uweze kutumia maneno haya ya adabu na heshima unapokosea mtu, unapotakia mtu radhi, unapofanyiwa jambo nzuri. Jaribu sana kadri ya uwezo wako utumie maneno haya, yanafurahisha na yanatuliza moyo. Asanteni sana kwa walio subscribe katika channel yangu ambao wanapenda na kunitumia jumbe fupi. Mnanipa motisha ya kuzidi kuwaletea video zingine za kuelimisha. Ambao hawaja subscribe, tafadhali jaribu sana uweze kusubscribe, upende video zangu, vile vile unaweza tumia watu wengine ambao wangependa kusoma nami. Tuonane katika video yangu ijayo.